Nini unafanya hivyo mwanangu? Hebu fanya kitu ubadilishe maisha yetu basi, na sisi tuwe kama watu wengine.
Mama, mbona sina hizo nguvu? Usisikilize maneno ya watu mama yangu. Watu huwa wanafikisha taarifa tofauti. Lakini
Lakini nini?
Ehe, nimekumbuka mama. Kipindi naenda dukani juzi, kuna mtu kama mimi nilikutana naye. Basi niliogopa mpaka nikakimbia. Alivyogoka kwa mdada mkubwa.
Mdada mkubwa? Unasema kweli mwanangu?
Ndiyo.
Ulimuona wapi?
Kule. Lakini sio mbali na hapa.
Kwa hiyo unaweza kunipeleka?
Twende.
Kumpeleka sio shida, lakini je, atamkuta huyo mdada mkubwa? Na je, huyu ndio Kisoda halisi au ndio yule mwingine aliyevaa mwili wa Kisoda? Najua una hamu ya kuweza kufahamu ni kipi kitakachotokea baada ya Kisoda kumpeleka mama yake sehemu alipokutana na yule aliyefanana naye. Basi nikwambie tu, hakikisha unabonyeza neno subscribe, usiondoke, maana idadi kubwa ya watazamaji wanatazama bila kubonyeza neno subscribe. Hivyo basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao unaipenda na kuifurahia tamthilia hii ya Binti Yangu, basi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Kisha nikuombe tuweze kuchukua dakika chache nikujuze yale yaliyojiri na yatakayojiri katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Binti Yangu, tukianza na Kizibo ambaye ni mke wa Fasheni. Moja kwa moja Kizibo ameweza kufahamu ukweli halisi na ameweza kuona direct, hahitaji vithibitisho au njia yoyote. Bila shaka atakuwa ameweza kufahamu rasmi. Je, kwa nini kwa sasa Fasheni ameweza kubadilika? Kwa nini anakuwa hivi? Basi aliweza kumfuatilia na kuona anaenda wapi. Basi ameweza kujua moja kwa moja na ameweza kusikiliza kwa masikio yake, kumsikiliza Nasra akitiririka akimwambia Fasheni kwamba anampenda. Hivyo basi hii ni vita ya kitofauti. Vita hii ni kujuza tu kwamba anayeiongoza rasmi Fasheni, yeye ni mtu ambaye anapendwa. Kwa hivyo hapo kuna kazi kubwa sana, ambapo Nasra yeye ndiye anayempenda. Kwa hivyo kajua hivyo, ndio maana moyo wake umeishiwa nguvu, kwa sababu hapa kuna kazi. Hapa ana competition kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba inabidi aweze kufanya vitu vya kitofauti ambavyo vitamfanya walau Fasheni aweze kubadilika, asiweze kutamani vitu vya wengine. Sasa hapo kuna kazi. Lakini sehemu kubwa ambayo tutamani kuweza kufahamu au niweze kujuza ni kwa upande wa huyu Baba Karobo na Mama Karobo. Basi kama nilivyokujuza kwamba nitakujuza matukio yajayo na yale yaliyopita, hapa pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumza kupitia sehemu ya comment hapa, nahitaji niweze kuzungumza na wewe kupitia sehemu ya comment, ambapo sehemu ya comment kitu cha msingi ni kuweza kuniambia baadhi ya vitu ambavyo nitakuwa nakuuliza. Kwa mfano tukianzia na issue moja kwa moja kama nilivyokujuza katika episode iliyopita, kama wewe ni mfuatiliaji wa hapa, basi nikwambie kwamba hiki kitendo ambacho huyu mwanamke ambaye ni mdoli anakwenda kukifanya, kuja kumwambia Baba Karobo kwamba ni mwanaume mzuri sana, sema thamani yake ambaye mke wake haijui kabisa, ila tu kwa sababu ya ugonjwa na nini, basi thamani yake haijui. Hiki kitu kimeweza kumshangaza sana na kimeweza kumfanya Mama Karobo aweze kuchanganyikiwa, lakini moyo wa Mama Karobo bado sana, bado moyo wake ni mgumu sana, hajashtuka hata kidogo, na ndio maana hawazi kabisa na hana utu wote ule. Ndio maana anatamani walau mama yake na baba Karobo aweze kuchinjwa, yani mkwe wake, mama mkwe wake aweze kuchinjwa, kitu ambacho ukikifikiria kiuhalisia utaona kwamba hana moyo wote ule dhidi ya mume wake. Na ukijaribu kutazama jinsi anavyomchiti na vitu vingi anavyomfanyia, walau ungepata nafasi wewe ya kuweza kumshauri huyu Baba Karobo afanyeje kuhusiana na kile kinachoendelea. Kumbuka sasa hivi hawezi akasimama, hawezi akamfokea, hawezi akamwambia chochote, hana nguvu hata za kusema ampige hata kofi, hawezi kumfanya chochote kile kwa sababu yeye ni mgonjwa, yupo kwenye kiti. Ni kitu gani aweze kukifanya kwa sasa? Na imani kubwa unao nafasi ya kuweza kunijuza hapo kwenye comment, naomba uweze kunijuza, uniambie kwa upande wako wewe, kwa haya au kwa hivi vitu ambavyo anamfanyia Mama Karobo, anavyomfanyia Baba Karobo. Je, ungekuwa ni wewe muhusika au ungepewa nafasi ya kuweza kutujuza hapo kwenye comment kwamba angefanyaje?
Tuambie hapo kwenye comment, hii itatusaidia pia jinsi gani ambavyo wewe unatamani iweze kuwa. Lakini kujua tu kwa sasa kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kwamba kwa sasa Baba Karobo hatua za kuweza kupona zinakwenda kufika. Kwa sasa tunakwenda kufikia katika hatua za Baba Karobo kuweza kupona, kwa sababu hadi tukumbuke kuwa kwamba mganga ameshakwisha kuelekea kule kuweza kutafuta dawa, japokuwa tunakumbushwa kwamba Kisoda anasema kuwa bado kuna ugumu, kwamba hasa katika upande wa kuweza kuhakikisha yule mganga haijulikani hali yake kwa sasa, je, ni mzima au atapona. Lakini mpango mwingine ambao ameamua kuchukua huyu Kisoda ni kwamba ameamua aweze kuwachukua wale watu ambao aliwafungia kwenye pete waweze kuja kuweza kufanya msaada. Je, msaada wao utakuwa na kitu au chiki tofauti? Utakuwa na advantage yoyote ile, hususa katika upande wa kuweza kuwafungulia kule kwenye pete alafu kuwapa maagizo waje kuyafanya. Je, kutakuwa na msaada wote ule? Na imani na hamu ya kuweza kujua, lakini kwambie tu kwamba kwa sasa njia inayokwenda kutumika itakuwa ni njia ya kitofauti. Na nikwambie tu kwamba Baba Karobo anakwenda kupona. Kama unaamini Baba Karobo anakwenda kupona, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, uweze kuniambia sehemu ya comment. Ila nikwambie tu kwamba Baba Karobo anakwenda kupona na njia anayokwenda kupona ni ya kitofauti zaidi, lakini changamoto ni huyu Mama Karobo. Je, ungetamani Mama Karobo na Baba Karobo waweze kuachana? Baba Karobo afanyeje? Kwa sababu Mama Karobo ni changamoto, na ndio sababu uzima ambayo inasababisha aweze kuchelewa kupona, kwa sababu yeye anamshauri aweze kufanya, aweze kuchinja, aweze kufanya kafara, yani aweze kumuua mkwe wake, mama mkwe wake, kitu ambacho kiuhalisia ukisikia hata kama mapenzi yamekukolea, lakini bado utakuwa na doubt ya kufikiria kwamba kwa nini huyu anawaza hiki? Je, kuniua mimi sitakuwa sekunde chache? Kama anawaza hivyo, hata kumuua yeye basi ni kitu kidogo sana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo anatakiwa aweze kujifikiria Baba Karobo, na asiweze kukubaliana na kitu ambacho anashauriwa na mke wake kwamba aweze kumuua mama yake mzazi. Ni kitu ambacho kiuhalisia kinaumiza sana. Lakini mambo ni mengi kweli kweli, hasa tumeweza kumuona pia Rufa, ambapo Rufa na imani kubwa alivyotoka pale, basi lengo lake ni atakuwa anataka aweze kumuoa Nasla, na kwa vile ameweza kushauriwa na dada yake aweze kuoa, na imani kubwa kwamba mawazo yake kwa sasa atakuwa anawaza aweze kumuoa Nasla. Sasa vita inakuja nyingine, anakwenda kumchumbia Nasla. Je, kwa upande wa fasheni pia naye mambo yameweza kubadilika. Tayari mke wake ameweza kufahamu kile ambacho kinaendelea, siku zote anapoelekeaga pameweza kufahamika. Je, nini kitakachotokea? Uwanja ni wako sehemu ya comment, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukitufuatilia na kuweza kupata matangazo yetu kila siku. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.